Hiki ni kituo cha mfano cha kisasa, huduma zote muhimu tumeziona hapa, lakini kikubwa ni idadi ya watu wanaoenda kupata huduma. Naambiwa karibia shehia tatu zinapata huduma hapa, watu zaidi ya 15,000. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo taasisi hii imeweza kufanya kwa wananchi. Mimi nilidhani tuko hospitali ya rufaa, maana nilidhani tuko, nilimwambia katibu tu, hii ni tunaenda sasa kwenye kituo cha afya au hospitali ya rufaa, kanaambia kituo cha afya, lakini nilichokiona hapa ni kama hospitali yoyote kubwa, vifaa vya kisasa kabisa viko hapa. Kwa hiyo ni kazi nzuri. Kwa hiyo tunampongeza mkurugenzi na muasisi pia wa Samia Suluhu Foundation kwa kazi kubwa aliyofanya kuwasaidia wananchi katika jamii.
Fedha za Uviko zilizoletwa katika Zanzibar, sisi wanakusini tumefaidika na hospitali mbili za wilaya. Lakini si tu hospitali mbili za wilaya, tulifaidika vile vile na matangi matatu ya maji na visima karibu vinane vya maji, ikiwa ni sehemu ya fedha zile za Uviko ambazo kwa makusudi Daktari Samia Suluhu Hassan aliamua kuzielekeza kwenye maeneo ambayo wananchi watafaidika kutokana na athari ya Uviko iliyotokea duniani. Lakini kando na sekta ya maji ambazo fedha hizo za Uviko tumezielekeza, vile vile tulielekeza kwenye sekta ya uchumi wa bluu ambako boti karibu 70 zimegawiwa kwa mkoa wetu na mikoa mingine imepata, kwa sababu karibu boti 500 zilipatikana kupitia Uviko. Hayo ni matunda ya moja kwa moja ya kazi kubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika maeneo yetu haya.
Madaraja yako mengi, lakini mimi nimekuwa mkuu wa mkoa wa kuishi katika madaraja ya mfano. Nilikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kuna daraja pale mnaliona lile Tanzanite, litakuwa cha mtoto kwa hili, maana pale ni kilomita 1 tu, mpate hiyo picha. Alafu nimekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, lile daraja la Magufuli lile kidogo refu ni la 5 kwa Afrika. Kwa hiyo hili daraja linaenda kuwa miongoni mwa daraja marefu na ya mfano. Hii inaonyesha moja, dhamira ya Chama cha Mapinduzi kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini la pili, linaonyesha pia dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi katika kutatua kero za wananchi. Nilikuwa nasimuliwa kwamba ilikuwa ikifika hapa lazima uwe mtaalamu wa kukadiria maji, muda gani upite na muda gani maji yapo. Kwa hiyo sasa ukadiriaji wa maji hapa utaisha, na wananchi wa kisiwa cha Uzi tunatarajia watakuwa salama, watasafiri muda wote, watavuka muda wote, na maana yake ni kwamba daraja hili tunalikamilisha mwezi wa 9, Oktoba tuna jambo letu. Injinia, Oktoba tuna jambo letu. Tunataka tusherehekee ushindi na wananchi wa Uzi wakiwa wanafurahi. CCM oye! Nimegundua kauli ya Dr. Hussein aliyosema yajayo, alisema yajayo anafurahisha, ni pamoja na utatuzi wa kero hii. Ni mafedha mengi yatatumika, lakini kuokoa maisha ya wananchi, lakini pia itaongeza kasi ya maendeleo. Asiyetaka kukaa Uzi, sasa Uzi itabadilika, hata thamani yake watu wataenda kujenga vizuri wakiwa na uhakika wa daraja hili. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, niwatakie kila la heri. Kampuni inayojenga na wajua vizuri, hawa ni wabobezi wanajenga. Mimi nimekuwa na kagua miradi yao, daraja la Magufuli wamelijenga vizuri wao wenyewe, Lakini pia pale Dar es Salaam pana kituo kinaitwa cha logistic cha East Africa kinajengwa, hawa ndo wanaojenga.